Kwanza ni jambo zuri kuelewa kwamba ili ule chips mayai lazima uvunje baadhi ya mayai. Kuna mayai lazima yavunjike ili upate chips mayai. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi yake hasa ya Stiegler's Gorge, mahala ambapo tutazalisha umeme mwingi kuliko tuliowahi kuzalisha hapo zamani. Kumbuke wakati wa Mwalimu Nyerere tulizalisha umeme kiasi, wakati wa Mwinyi, wakati wa Mkapa, wakati wa Mheshimiwa JK Kikwete. Lakini kupitia Stiegler's Gorge tutazalisha umeme mwingi kuliko Tanzania ilipoanza. Kama unavyojua, watu wengi wa magharibi wanasema eneo hilo ni kwa ajili ya mazingira na mambo mengine, lakini ukweli wenyewe ni siasa tu za kimataifa. Kwa mfano, ukiangalia miaka iliyopita kulikuwa na mkataba kule Japan ambao unaitwa Kyoto Agreement, ambao watu wa dunia walikubaliana kupunguza hewa ya ukaa, wapunguze viwanda ili kupunguza hewa ya ukaa. Na Marekani ikakataa kusaini huo mkataba kwa sababu ikipunguza viwanda itaua nchi yake. Marekani ilikataa ni kusaini Kyoto Agreement kule Japan. Hata sisi pia tunatakiwa tulinde interest zetu. Mtu hawezi kutuambia sisi tuache kushughulikia Stiegler's Gorge kwa sababu ya interest za watu wa magharibi. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo Mheshimiwa Rais amefanya, tuwe na umeme wa kutosha, tuendeshe reli zetu, na hii ni nzuri sana. Lazima mayai yavunjike ili tupate chips mayai. Kwanza kuna mambo ya kuangalia. Jambo la kwanza la kuangalia ni wapi tunakwenda. Hapa tulipo hapajali sana ukilinganisha na kwetu tunakoelekea. Ninyi wenyewe mnajua kwamba kumebadilika serikalini, kuna discipline. Mtu akikuahidi mahali atakupa kwa wakati. Kuna hofu ya watu wanafanya kazi kwa discipline. Kwa hiyo tunakokwenda ni pazuri kuliko tuliko leo. Kuna matumaini kwamba tutafanya vizuri zaidi na serikali itafanya vizuri zaidi kuliko kule tulikotokea. Ujumbe wangu kwa Watanzania kwamba mwendo huu ni mchaka mchaka, si mwendo wa wazembe. Wenzetu duniani wanakimbia, sisi hatutakiwi kulala. Tukimbie pamoja na dunia inavyokimbia, na hakika tutafika salama na tutafika mapema.